Jamani, hiyo niko sawa. So sijui utasimama pale nione kama hata naweza make intro ya video ama itakuwa impossible. So okay. Watu wa Mungu, habari yenyu. Mimi hata nikaa nimechanganyikiwa, sijui ni mchana, ni jioni, ni asubuhi. But I hope Mungu amekuwa na nyinyi, amewalinda na pia mko salama. Bado tuko hospitalini na Sarrah. Nimeweza kuona at least ni vizuri nikiweza kuwapea update ya venye anaendelea na kile ambacho kinaweza kufanyika. Ukiona situation yake, amekuwa hivi for the longest yenye naweza kumbuka. Hata akimaliza dakika 10 akipumzika, akiamka tu ni kulia, anauliza mtoto wake. So wacha tusikie na yeye anasemaje yake. Sarrah. Sarrah.
Hebu niache.
Sasa nikikuacha utabaki na nani? Acha kushinda umelia. Unajiumiza zaidi. Unafanya hadi mimi mwenyewe nasikia nikaa nafaa kuanza tena kulia yake. Acha kulia.
Mbona mimi napitia hivi Yvonne? Mimi nilikosea wapi? Nilikosea wapi mimi? Yvonne, nimeteseka sana. Nimeteseka sana Yvonne.
Acha kulia. Acha kulia.
Mbona ni mimi tunateseka hivi Yvonne? Mbona mimi tu?
Unajua sasa ukilia hata unajiumiza zaidi. Unafanya hata mtoto acha kulia. Already mtoto ako in a critical condition. Sasa venye the more unalia the more hata yeye mwenyewe unamuaffect yake. Kuwa tu strong juu yake basi. Kuwa tu strong juu yake pia. Jamani.
Yvonne, hata mtoto wangu ni kama amekufa. Mtoto wangu amekufa Yvonne.
Angekuwa amekufa daktari angetuambia. Daktari amesema tu condition yake iko risky. So, tuache tusiongezee shida kwa hiyo situation ya Sarrah. Kuwa tu strong. Hii mapito tu ni ya muda na itaisha. Ni ya muda tu na itaisha. Acha kulia yake. Jikaze. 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 Acha kulia yake. Sawa.
Yvonne, mimi nimechoka.
Unajua umechoka, lakini bado hujafika mwisho. Jikaze tu. Sawa. Acha kulia. Si unakumbuka daktari amekwambia uache kunini? The more ukionyesha mtoto ni kama uko sawa, pia hawezi kuwa sawa. Kuwa tu strong juu yake na kila kitu itakuwa sawa.
Mungu wangu, Yvonne. Mimi nilikosea wapi? Si nilikosea mtu Yvonne. Mbona napitia hii yote? Mbona mimi?
Acha kulia.
Nimeteseka sana. Nimeteseka ya kutosha Yvonne. Yvonne, heri mimi nikufe mtoto wangu abaki.
Nyinyi wote mtakuwa sawa. Nyinyi wote mtakuwa sawa. Leo nasema at least nini, Freddy alikuwa ameniambia pesa ilikuwa inahitajika na daktari. Wameweza kuipata. So matibabu inaanza.
Matibabu inaanza, utakuwa sawa. Acha kulia Aki. Sawa. Najua unasikia uchungu na najua unasikia uchungu.
Mbona mimi? Mbona mimi? Mimi nilikosea wapi? Nilikosea nani mimi? Mimi sijaichokoza mtu hivyo. Nilipigwa sana hivyo, niliumia sana. Basi heri mimi niende, mtoto wangu abaki. Kama hii ndio siku yangu ya mwisho, basi acha niende mimi.
Aki, acha kulia. Acha kulia Aki.
Nimeteseka sana hivyo.
Siwezi kuambia hujateseka ama siwezi kuambia kile umepitia ni rahisi. Lakini sasa mimi nakuomba tu jikaze Aki. Jikaze.
Siwezi jikaza mtoto wangu akikufa.
Mtoto atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Aki, acha kulia. Acha kulia. So unaona wakati tulipigia mama, mama alisema aje? Anakujua kama msichana wake mwenye anakuanga amejikaza sana, anakuanga amejikakamua. Si alikwambia hivyo?
Sina kitu ingine ya kufanya. Hadi hata nikufe.
Jikakamue tu.
Nikufe mtoto wangu abaki hivyo.
Aki, acha kulia Sarah Aki. So mimi mwenyewe nafaa kuwa nakutia moyo na unafanya tukae si wote nikaa tunakuwa wanyonge Aki.
Sina dawa hizi. Sina dawa hizi hivyo.
Fredi yako na tuko hapa si wote tuko hapa. Hatuwezi kuachilia, tutakuwa tu na wewe. Aki, jikaze tu, utafika mwisho. Hii yote tu inaisha, ni ya muda. Si kila siku utakuwa unateseka hivi, si kila siku utakuwa unapitia hii. Najua ni kitu yenye si rahisi kwa binadamu yoyote, ama hata unajua huwezi sahau.
Nimeumia sana. Tumbo bado inaniuma hadi saa hii. Damu ndo hiyo bado inatoka hadi saa hii hivyo. Damu ikianza kutoka unadhani hapo kuna mtoto ama amekufa. Mungu wangu, nilikosa nini? Nilikosea wapi Mungu wangu? Mungu wangu.
Si unisaidie hata kumwongelesha ache akikulia. Najua at least kwa profession yenyu maybe kuna venye mmefunzwa kuhandle the patient akiwa hivi. Aki, tafadhali tu. Najua nimekusumbua, nimekutoa kwa kazi yako nikakwambia unishikie simu. Lakini unaweza nisaidia tu hata kumwongelesha aki anyamaze tu hata kama kidogo aki. Muelezee effect za kulia kwa mtoto aki. Aki, nyamaza Sarah.
Sina dawa. Basi heri mimi nikufe mtoto abaki hivyo. Mtoto wangu wa kwanza. Mimi ndo mtoto wangu wa kwanza. Akienda nitabaki aje?
Aki, acha kulia. Acha kulia.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mtu yote basi anisamehe hivyo. Mungu wangu, kama nilikosea mtu basi anisamehe, lakini mimi sijaikosea mtu haki. Mimi sijaiba hata kitu ya mtu.
Aki Sara, tulia aki. Unaendelea kujiumiza.
Hivyo ni mtoto wangu, nafikiria tu mtoto, nafikiria hata kitu ingine. Nimesikia daktari amesema atasema mtu mmoja, mimi ama mtoto. Hivyo heri mimi niende basi abaki.
Hai, hai.
Ai, mamangu, ai, mamangu. Hivyo ninaumia, naumia sana hivyo.
Aki tulia tu.
Siwezi tulia hivyo, siwezi tulia mtoto wangu akienda. Basi mimi mwenyewe niende.
Utakuwa sawa. Ndio maana siwezi kuacha hapa peke yako. Ndio maana kila mtu sasa tumejigawa, tunakushughulikia Kisara. Jikaze tu.
Hata kama hivyo kupoteza mtoto si rahisi.
Mi si,
Watu pale wanajua niko na mtoto, wasikie tena yuko. Itakuwa aibu, itakuwa aibu sana hivyo. Daktari akikuja basi umwambie heri mimi niende, mtoto wangu abaki basi. Kama kuna mtu mwenye nilikosea hivyo basi anisamehe basi. Mbona mimi tu ndo nateseka? Kama ni hivyo mimi niko tayari nikufa hivyo.
Acha kuongea hivyo. Acha kuongea hivyo. Hey, kai.
Kama basi ndio siku yangu ya mwisho. Mwambie bwanangu nilikuwa nampenda sana. Mwambie nilikuwa nampenda sana hivyo.
Acha kuongea hivyo. Si unajua sasa hata ukiongea hivyo hata unanishtua sasa. Juu hiyo hata si yenye tulikuwa.
Tumeongea hiyo yote, tulikuwa tushamaliza kila kitu, inaenda kukua poa, eh? Hiyo yote inaenda kukua poa. Sasa hata venye unaongea mimi hata unaanza kunishtua. Akitulia tu, unajiumiza roho.
Kuna venye nitatulia na naumia hivyo.
Najua unaumia, Lakini utakuwa sawa, utakuwa sawa. Hata unajiumiza zaidi. Akitulia tu tafadhali, eh? Tulia tu tafadhali, sawa? Please, sawa. Tulia basi, hata kwanza upumzike aki.
Siwezi pumzika nikipoteza mtoto hivyo.
Haki Mungu, mbona unaruhusu hii hata ifanyike? Haki Mungu, Haya ni machozi ya mama ambaye analilia kiumbe ambayo mwenyewe ndio uliweza kumpea. Uweze kumwondolea uchungu na ukaweze kumwokoa babake tafadhali. Baba, mimi naomba tukaweze kumwondolea uchungu anaohisi na ukaweze kumwokoa Haki Sarrah tafadhali. Aki, acha kushinda umelia. Mimi mwenyewe unafanya hata badala nikubembeleze najipata naanza kulia hata mimi. Kitulia tu tafadhali. Hiyo yote tu itaisha.
Wacha mimi niende basi, mtoto abaki hivyo.
Sasa mtoto mwenyewe hajafika hata mahali pa kuzaliwa, unataka abaki aje Sarrah aki? Atabaki aje? Wewe mwenyewe ukiondoka unajua tu vizuri bwanako hata ikuwa the same, hatabakia the same. Jikaze tu juu yao wawili tafadhali.
Why this? Hey. Mbona unalia? It's okay kuomba ni God na Yvonne. Unasikia huku pana About this. Unaona unalia? Unalia? Hmm? Mama amelia. Unalia baba? Hmm? Kwani bado analia? Mbona unalia? Hmm? Si nilikwambia nakuja na nikakuja. Hmm? Baby. Hmm? Mbona unalia? Hmm? Usijali.
Mnaweza kuwa mmekuja na director and release nurse.
Wacha kulia. Eh?
Mnaweza kuwa mmekuja na director ni release at least nurse arudi kwa station yake.
Tumepita kwa corridor. Tena Fred. Tena Fred. Kuwa strong. Kuwa strong. Kuwa strong, sawa. Usilie na bibi pia alie. Unapata?
Asante.
Kuwa strong. Tuombe. Baba, ni katika jina lako tunakuja. Masaa zimesonga na siku zinasonga. Tunasikia vibaya Bwana. Tuko kama familia tunakuomba uturehemu, utuonekanie, tusamehe makosa yetu. Fanya mgonjwa wetu hapa Sarrah aweze kuwa salama. Patia Anthony, Fred, DCI roho ngumu, roho ya kusimama kwenye tatizo hili. Tunajua ni vigumu saa hizi, lakini tunaelewa kwamba ukiwa na sisi mambo mengi yatakuwa sawa. Tufungulie njia na utuonekanie sasa na hata siku zijazo. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Oi Mungu. Na mbona ametolewa kwa hiyo room ingine?
Akasema wanataka kufanyia sterilization. Na alafu pia daktari alikuwa amesema anataka kumwangalia. Sasa akatuambia tukuje huku observation room ndo akuwe karibu na daktari.
So wanafanya post sterilization.
Eh,
Okay. Na daktari yuko hapa ama unamuona leo?
amekuwa hapa like la, bado hawakuwa wamemwangalia. Amekuja tu akatuuliza mko sawa hapa, nikamwambia eh. Akatuambia tumpe dakika kidogo, anakuja kumchukua kumwangalia penye yako, bado haja nini, hakuwa amemchukulia nini zake.
Baby. Weka kulia kama. Weka kulia.